Bas, chief guest wetu Mheshimiwa Spika, viongozi wenzangu wakiongozwa na Mama Beatrice Adagala na Mheshimiwa Gimose pamoja na wananchi wote wa hapa Kamisi Tiri kwa jumla, naomba niwasalimu wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ilosno Cheiso, muko salama? Mumetukaribisha huku kwenu. Bas, hata mimi nimefurahia sana kufika hapa. Mheshimiwa Beatrice Adagala na Mheshimiwa Gimose wameleta barua na kusema kuja tuungane siku ya Jumapili tuchangie kanisa. Na unajua serikali hii ambayo tuko naye tulitoa kwa mikono ya Mwenyezi Mungu kupitia nyinyi wafuasi wa kanisa. Mara nyingi mnakumbuka wakati tulikuwa kwenye campaign tulifanya mikutano mingi sana kama hii katika makanisa mbalimbali. Ni kweli ama si kweli? Na nyinyi mlituombea mkasema wakati mnapata serikali msisahau kanisa la Mwenyezi Mungu. Na ndio maana leo siku ya Jumapili tumeona ni vizuri tufike hapa nyumbani tupatane na nyinyi katika fursa hii ya maombi, jenge kanisa yetu, kwa sababu wakati tunajenga kanisa tunasongesha mbele neno la Mwenyezi Mungu na tuna furaha sana. Ningependa nimshukuru mhubiri wa siku ya leo ambaye amelisha sisi kwa neno la Mwenyezi Mungu, na kuambia mhubiri wetu asante sana, neno lako imetuinua, na wakati tunatoka hapa kama viongozi tutakuwa tumejengeka. Kwa hivyo mimi nawaambia asante sana kwa nyinyi, asante kwa jamii mzima, asante kwa watoto wa shule ambaye pia wametuimbia hapa vizuri sana. Nimefurahia sana wale watoto wa shule, walikuwa na wimbo mzuri sana. Mwalimu mkuu, asante sana na nimeshukuru. Na kama vile Faruk alikuwa ameomba kwamba lazima tushike mkono shule hii, na alikuwa amesema jambo, hata mimi nimekubaliana na yeye kwamba tuondoe hiyo mabati hapo ili watoto wetu wasome mahali vizuri. Ya pili, kama vile Mheshimiwa Gimose amesema anamtuma bwana spika wetu kwamba wakati wale wanatengeneza bajeti katika bunge aweke support kidogo kwa ile mashule ambayo alikuwa ametaja, shule hii na shule zingine karibu mbili ama tatu. Bwana Spika, mimi nitakuwa PA wako kwa hiyo maneno, tufuatilie mpaka Ministry of Education walete kitu mzuri katika shule hii yetu ya leo. Si shule wametusaidia na wametupatia pahali pa kufanyia ibada siku ya leo. Kwa hivyo tunataka pia watoto wetu kwa siku za mbele hapo wakumbuke na wajue kuna siku wageni walikuwa wamekuja katika shule yao, na siku hiyo shule yao ilibadilika, maneno mzuri ikaendelea. Na unajua hatufanyi tu hivyo kwa mzaha, tunafanya hivyo kwa sababu serikali ya Kenya Kwanza, hii ndio serikali ya kwanza ambayo imepatia kipaumbele maneno ya masomo kushinda serikali ingine yoyote. Jambo la kwanza, huyu mwalimu na mkufunzi ambaye amekuja hapa akizungumza na nyinyi atawaeleza kwamba wakati tulikuwa tunachukua usukani kuna mashule mingi ambayo haikuwa na walimu wa kutosha, lakini tunapozungumza siku ya leo, chini ya miaka mitatu ambaye Rais William Ruto amekuwa uongozini, ameajiri walimu zaidi ya 100,000, 100,000 teachers employed in a record 3 years. Hiyo haijawahi kufanyika katika historia ya taifa la Kenya. Na walimu hawaandikwi tu, wanaandikwa ili maisha ya watoto wetu ikuwe bora, na siku za usoni watoto wetu hasa wale wako katika vyuo hivi vya serikali, ambaye inaenda mtoto wa kawaida kama wamama na wazee wale wako hapa siku ya leo, waweze kukua watu siku za usoni, wawe viongozi, wawe madaktari, wawe maenjinia, wasongeshe Vihiga hii yetu mbele. Tena serikali hii tunajua kwamba kuna shule nyingi hazikuwa na madarasa ya kutosha chini ya miaka mitatu katika taifa letu la Kenya, na wabunge wako hapa wanaweza kuwakusudia na kuwaambia hiyo ni kweli. Serikali imejenga madarasa 24,000, 24,000 classrooms across the Republic of Kenya. That is investment in our education because we know education is the greatest equalizer. Kile ambaye inaweza fanya, kitu ambaye inaweza fanya mtoto wa hapa Vihiga apambane mpaka kesho yake aende kuketi Nairobi katika maofisi kubwa ni kupitia kwa masomo peke yake. Na ndio maana tunapanga kazi hivyo.
Kuhakikisha kwamba Kenya yetu inazidi kusonga mbele. Tuendelee ama tusiendelee? Kenya isonge mbele isisonge? Unajua lazima tuseme mambo hii ili wananchi watofautishe. Unaona Kenya hii kwa sasa viongozi wengine wameweka taifa letu katika mambo ya aibu. Mpaka unasikia mhubiri anahubiri anatuambia tuache maneno ya matusi, kwa sababu kuna watu wameshukisha heshima ya uongozi. Mtu anapanda juu ya gari na hakuna kitu ambaye wanaongea kuhusu. Kazi ni kumtusi na kumkejeli rais. Lakini mimi ninapenda kuwaambia nyinyi muendelee na matusi, rais aendelee na maendeleo, mtakutana na wananchi hapa mbele. Wananchi wa Vihiga, si mnajua hivyo? Hawa watu wa matusi hawa ambao jana wengine walikuwa hapa Vihiga, wengine walikuwa kule Mombasa, kuna kitu yoyote wa maana waliwaambia hapa? Kuna kitu waliwaambia? Oh, sijui one term, sijui Kasongo, sijui mambo gani. Lakini mwisho ukiwauliza mko na mpango gani kuhusu wananchi wa Vihiga, hawana. Na unajua nilifurahi sana sababu mimi nimesikia mpaka rafiki yangu Osotsi jana akisema ati hawa akina Beatrice ati ni watu wamenunuliwa. Unajua, wacha niwaambie, Vihiga hoye, Vihiga hoye. Unajua mtu mchawi anafikirianga kila mtu ni mrogi. Mtu broka anafikiria kila mtu ni broka kama yeye. Hiyo maneno wanaongelea iko kwa kichwa yao. Hao wanafikiria ati hao viongozi wanatembea na Rais William Ruto kwa sababu wamenunuliwa. Kile wanatuambia, wanauliza ati yao iko wapi? Sasa badala rais alete maendeleo Vihiga, ati anunue viongozi kama hawa walikuwa wanazunguka hapa jana. Tupige hesabu kama hiyo. Tufanye maendeleo ama tununue wale wakora? Si tuendelee na maendeleo? Sisi tunawajua vizuri sana wale. Na unajua speaker huyu hako hapa anaweza kukuambia vizuri. Ukitaka kujua matapeli na wakora wale wamejaa bunge, usitafute mbali, tafuta wale wakora walikuwa Vihiga hapa jana. Extortionist of the highest order. Wakora, watu ya wash wash ambaye tunawajua kwa bunge, hakuna siku wana support sera yoyote bila kuitisha pesa. Alafu wanakuja hapa wanasema wanaweza okoa. Kuna mtu anaweza okoa wale? Ningependa muambie nyinyi mjiokoe kwanza kabla ya kusema mnataka kuokoa Kenya. Na hakuna hesabu mko naye. Na kitu mimi inanichekesha, wengi wa wale wanazunguka hapo wakisema one term, 90% wako kwa term ya kwanza wenyewe. Wamening'inia kwa makoti ya watu wakubwa wakubwa ndio wakafika bunge. Ningependa kuambia wale wa ile Linda Mwananchi, nyinyi wenyewe ndio one term. Hakuna mwenye atarudi bunge kwa hiyo matapeli na maconmen. Unajua, unajishikilia kwa koti ya Raila, unachaguliwa senator wa Nairobi, unafikiri umekuwa mtu mkubwa sana. Unakuja unaongea maneno mingi ati unafikiri kuna kitu. Wewe ngoja. Bunge utakuwa unaiona kwa YouTube. Ngoja tu na hiyo kelele yako mingi. Mwananchi anajua kutenganisha kati ya broker na viongozi, kati ya watu wanapanga maendeleo na watu ya matusi ambaye hakuna kitu yoyote. Na unajua msichanganikiwe. Hii kikundi ilikuwa Vihiga na wale wengine wa kabila walikuwa Mombasa. Sponsor wao ni mmoja. Msifikiri ati ni vikundi mbili tofauti. Sponsor wao ni ule ambaye hajawahi kukubali ati William Ruto alimshinda kwa uchaguzi. Ndiye anaambia hawa wengine enda Vihiga, wale wengine enda Mombasa. Nyinyi tutapatana na nyinyi wakati mpira itatangazwa. Na ukipima, waja niwaambie wananchi wa Vihiga, unaona kwa hii ile kikundi iko Mombasa na hawa wakora walikuwa hapa Vihiga, hakuna hata size yangu. Wachana na Weta na William Ruto, wale ni watu wadogo sana. Tukisema tupelekane nao kwa siasa, wataenda kujificha chini ya vitanda ya bibi zao. Hakuna watu ya kufanya siasa na sisi hapo. Ile ni watu jua kali. Watu wamekuja bunge jana, hata hawajatofautisha maneno, wanaongea maneno mingi mingi hapa. Mimi ningependa kuhimiza wananchi haswa wa mkoa huu wa Magharibi, hapa Vihiga na Kakamega na pande nyingine yote, msichanganywe na mabroka. Maneno inapangika vizuri. Viongozi wako hapa. Unaona hawa kina Weta, kiongozi ambaye hako hapa. Baada ya William Ruto, mtoto ya Western Kenya hapa pia apate uongozi wa taifa la Kenya. Kwani nyinyi hamzai marais? Si mnazaa marais pia? Kwa hivyo mtu asikae na hesabu mbalimbali, na niwaambie Ukiangalia vile William Ruto alikanyaga nyuma ya Uhuru Kenyatta polepole, anatukanwa, anaambiwa maneno mpaka siku ya leo amekalia kiti. Ningependa kuambia hawa viongozi wetu, akina Weta, akina Musalia, akina Oparanya, kanyaga nyuma ya William Ruto polepole, hapo mbele mambo yenu pia itakuwa sawa sawa. Hapo ni sawa, si sawa? Tuendelee kupanga, tusipange? Si mumesikia viongozi, Mama Beatrice akizungumza hapa Vihiga County, soko Nanek ambayo inaendelea, program ya affordable housing inaendelea, barabara ambazo zilikuwa zimekwama zinaendelea. Hii watu wanatuongelesha maneno mingi, kwani kuna nini wamefanya hapa Vihiga? Kuna kitu wamepanga? Hii watu wasifikirie ati watu wa Vihiga ni wajinga. Unajua hata sokoni mtu akikuja na mbuzi na mwingine akuje na mbweha, watu wataenda kupanga laini waangalie mbweha, lakini jioni ikifika wananunua mbuzi na kupeleka nyumbani. Ile ilikuwa Vihiga jana ni soko ya mbweha, wananchi walikuwa wanaenda tu kuangalia. Ninaona pia hapa kuna karibishwa kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa, anaitwa Mheshimiwa Anthony Kimani Ichung'wah. DJ, wekea yeye Ichung'wah wimbo moja bwana. Wewe DJ na Magda gani? DJ amelala. DJ yako wapi? Wewe DJ, nani amekanyaga laini? Karibu, karibu Ichung'wah. Leta Ichung'wah mbele. Leta yeye mbele. Haya DJ, tosha, tosha, tosha. Lakini mi najua Ichung'wah yeye anapendanga ile ya hapa Ingo. Wewe umewekea yeye nyumbani. Eh? So ningependa nimalizie hapo, niwashukuru viongozi wenu wale tunafanya nao kazi katika timu ya Broad Based, ndugu zetu wa ODM na UDA na Ford Kenya ya Weta, timu yetu ya Broad Based. Wakati itafika wakati wa uchaguzi hapa Vihiga County, ningependa kuwarai na kuwahimiza wananchi wa Vihiga, mkitaka timu ambayo itasongesha Vihiga mbele, chagua timu ya Broad Based ili tusongeshe Kenya yetu mbele na Vihiga iweze kukua. Ni tutam ama si tutam? Basi ya mwisho, nawatakia wanafunzi wetu vyema wakati wanarudi mashule kuanzia wiki hii ambayo inakuja, ili Kenya yetu iweze kusonga mbele. Wacha niseme asante mpaka hapo. Wacha sasa nipatiane mchango wangu pia mimi. Si unajua hata mimi nimeuza majani chai. DJ ngoja kidogo, ngoja, ngoja DJ. Pick up Terek, aweche kongoi. Kale kongoi eh. Bas siakur boyot arap Bor ak boisiek. Obwan onyokatechen olimbo Kipsigis akemwa ng'al chekwok. Kongoi missing. Sakurok en gaa. Bas, hiyo ni mchango yangu Mheshimiwa Faruk.
Aaron Cheruiyot ameleta shilingi 500,000. Aaron aendelee ama asiendelee? Ako sawa si sawa? Wapi mkono ya Aaron Cheruiyot? Niangalie mkono ya Aaron Cheruiyot. Wapi aspirants wote tafadhali, kabla ya Kimani Ichung'wah tafadhali.